Laibu sab'an, cheza na mwanao kwa umri huu wa miaka 7. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akicheza. Anasema sahaba mmoja aliingia nyumbani kwa Mtume akamwona amembeba juu ya mgongo wake. Mtume amembeba Hasan na Hussein, wajukuu zake wawili. Mtume ndo babu, hawa wajukuu. Yule bwana alipoona akafurahi, akaona wamepanda mgongo wa Mtume, akasema ni'ma rakbu rakibtuma, ni kipando bora mlichopanda watoto nyie, mmepanda mgongo wa Mtume. Hapa kuna muhuri kati ya Mtume, kuna khatamun nubuwa, muhuri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wamepanda, wamepandishwa juu ya mgongo pale. Basi anambia mmewini nyie, kipando bora kama hicho mlichopanda. Na Mtume akatabasamu akasema wa na'mal farisani huma, na hawa ni wapiganaji wa hodari walikuwa juu ya kipando hicho, Hasan na Hussein. Na kweli Hussein alikuwa mpiganaji hodari. Nenda katika historia uangalie Karbala ilivyofanya, peke yake na upanga wa babu yake na joho la babu yake kapigana mpaka qatratun akhiratun min dami, mpaka wakakata kichwa chake wakakitenganisha na kiwiliwili chake. Na hawakutosheka hivyo, mwili wake wakaukanyaga kanyaga na miguu ya farasi. Hawakutosheka na hilo, wakafanya mambo ya ajabu. Kafa shahid Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum. Hawa walikuwa ni watu ambao ushujaa wameurithi kutoka kwa babu yao, kwa sababu kutokea mapema Mtume alikuwa anacheza nao. Na si hayo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapenda watoto. Mara nyingine anahafifisha sala yake kwa ufupi sana, kwa sababu tu kasikia huko nyuma kuna mama na mtoto mchanga analia, basi swala kwa siku hilo itaswaliwa haraka haraka ili apate kuangalia mtoto analia kwa sababu gani. Si hilo tu, Mtume aliachiwa mjukuu wake mmoja na binti yake Zainab. Wakati wa sala alasiri umefika, Mtume alikuja kusali salatu alasiri huku amembeba mjukuu wake. Na ndio ile hadithi ya kwamba Mtume alisali akiwa amembeba mtoto. Akienda kurukuu anamwacha, akienda kusujudu anamwacha mtoto anasujudu, akinyanyuka anambeba, anasali naye. Nyie katika walokuwa mababu hapa, ni nani alioachiwa mjukuu wake na mtoto wake wa kike akakaa naye nyumbani, akatoka mtoto wake bardan wa salama, na ikafika wakati wa sala akaenda naye kusali? Mtizameni Mtume Muhammad, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Ni mapenzi haya ya kuwapenda watoto. Kisha uangalie Uislamu namna gani unavyowajali watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya mimbar, na mimbar ni mahala pa kutoa risala aliyotumwa na Mola wake, lakini alionekana anashuka chini baada ya kumuona Hasan na Hussein, watoto wadogo si wanaingia msikitini kwa babu yao, ili wanacheza wao hawajui kunaendelea nini. Yeye anashuka anakwenda anawabeba, anaambia hawa ni vijana wa peponi, sayyida shababi ahli aljanna. Haya alikuwa anafanya Mtume kuonyesha mapenzi yake kwa watoto, anacheza nao hata katika nyumba ya Mungu, hata katika chombo muhimu kama cha mimbar, anawapandisha mpaka katika mwili wake mtukufu Rasulullah. Bali sahaba mmoja aliona ajabu alipomuona Mtume anambusubusu mjukuu wake, akamuuliza, ya Rasulullah, awatasnau hadha, unabusu watoto ya Rasulullah? Akamwambia naam. Wewe uwabusu watoto wako? Akasema inna li asharatan min alabnai ma qabiltu minhum ahada, mimi nina watoto 10 sijambusu hata mmoja. Mtume akasema nitafanya nini na watu wengine ambao Mungu ametoa huruma katika nyoyo zao? Yani wewe ni mmoja wao, kwamba hata kumbusu mmoja katika watoto kumi hujawahi, Mungu ametoa huruma katika moyo wako. Sasa huu mtihani wa watoto huu leo ndio tunawashuhudia wazazi wengine wanatamani lau kama wasingekuwa na watoto. Mtu analia anasema mimi natamani nisingekuwa, Mungu ameniruzuku watoto. Kwa nini? Huyu akiingia anaingia chumbani anamuibia herini zake, huyu anamuibia hata ugali uko jikoni unaibiwa unaenda kuuzwa, huyu anaiba kila kitu anachokikuta nyumbani, huyu akiingia anampiga mama yake, huyu anamtukana mbele za watu, huyu hana heshima, anaona aibu kusema mnamuona fulani ni mwanangu yule nimemzaa. Anaona haya kwa jinsi mtoto wake alivyomtia matope na kumpaka matope katika maisha yake. Ule mtihani wa watoto ambao bado tunausubiri ufike. Sasa ukicheza nao watoto wako kwa muda wa miaka 7, Ufika wakati ikawa tena hakuna tena mchezo. Mchezo ule ambao umeamrishwa pale nyumbani unamalizika. Adibu sab'an, sasa mfundishe, mpe adabu. Alimhu kaifa yamshi, mfundishe mwanao anavyotembea pia. Mama, mfundishe binti yako atatembea vipi. Alimiha kaifa tatakallam, mfundishe hata namna ya kuzungumza. Qur'ani imetuambia fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, mpaka mwendo pia Qur'ani inautaja mwendo bora ni mwendo gani kwa watoto wa kike. Istihya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ni taalim. Mfundishe binti yako kaifa talbasu thiyabaha, anawezaje kuvaa nguo zake, ajimiminie nguo vipi. Mfundishe anavyokaa na watu wakubwa akae vipi. Mfundishe, mwambie hufai kwenda mbele ya watu wazima, wao kawaacha nyuma. Alaika an tamshi khalfahuma, lazima wewe nyuma yao. La tajlis hatta yajlis, usikae kitako mpaka akae mtu mzima. La taakul hatta yabda, usianze kula mpaka ale. Hizi taalimu leo zimepotea. Utaona watoto wadogo leo wanashindana na watu wazima. Nenda na mtuma mtu mzima, wewe babu nenda, wewe babu, wewe una akili vipi? Hata ile language ya kuzungumza na watu wazima haipo tena. Kila kitu, maadili yameharibika kwa sababu yule mtoto hajafunzwa nyumbani kwao. Waliofunzwa walisikia kauli ya Mtume. Mtume anasema, umeonaje kuna mtu anamtukana baba yake? Wakasema, ya Rasulullah, kaifa yasubbu rajulu aba, mtu atamtukanaje baba yake? Asema, yasubbu rajulu aba rajuli fayasubbu aba, mtu anapomtukana mzazi wa mwenzake ni sawa sawa na kumtukana mzazi wake. Walikuwa wanayajua haya. Leo ukijua kwamba kumbe kumtukana baba yule ni kumtukana baba yako, huwezi kuthubutu kumtukana baba wa mwenzako, dunia itakuwa peace. Lakini leo angalia ulimwenguni, namna ya kilma kilichokuwa sahali humu mitaani ni kilma cha matusi. Tena unaweza kukuta vijana 10, 15 ukahesabu matusi zaidi ya 50 katika kikao cha dakika 10, na wala wasione babaiko lolote katika nyoyo zao, wala wasibali chochote, wanaona ni kitu cha kawaida kabisa. Hii mitaa yetu hii, hii miji yetu hii ya Dar es Salaam na Zanzibar na Mombasa, hii miji yetu hii kwa matusi ilivyojaa, midomo ilivyokuwa michafu, neno la kwanza la pili, hata sifa watu wanazopeana lazima utukanwe kwanza ndo umesifiwa vyema. Imetoka wapi habari hizi? Ni ule ukosefu wa maadili. Ndo Ahmad Shauqi akasema, wa idha alqaumu usibu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila, watu wakipata msiba wa akhlaqi zao, hao ni wakuwekewa matanga, ni watu ambao wana msiba mkubwa, kwa sababu wamepata msiba. Msiba wao sio kwamba wamefiwa, wamekosa adabu. Laisa liyatimu man qad mata walidahu bal liyatimu yatimu lilmi wal adab. Yatima sio alofiwa na wazazi wake, yatima ni yatima wa elimu na adabu. Mzazi anapokuwa na mtoto mwenye adabu, mwenyewe huwa anajiona na hutamani kila mtu amjue kwamba yule ni mtoto wake. Lakini mzazi anapokuwa na mtoto muovu wa adabu, huwa hatamani hata kumuona yule mtoto, na wala hataki kunasibishwa kabisa kwake yeye, kwa sababu anajua mtoto wake hana tabia. Ndugu zangu, wazee wangu, Mwenyezi Mungu alipomsifu mtume wake alimwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Sifa hizi anazopewa mtume hakuna hata moja ya kutukana sana. Hakuwa mtume mtu wa kutoa matusi, bali hata alipokuja bedui anamwambia atini ya Muhammad, nipe. Mtume anampa. Bedui anatizama, anasema la ahsanta wala ajmalta wala jazakallahu khaira, ndo nini unanipa? Hakuna zuri, hakuna lolote ambalo umelifanya, wala Mungu hakupi kheri, ndo unanipa hichi Muhammad mzima. Mtume anambia njoo twende nyumbani.
Kafika nyumbani, kamuuliza Aisha, kuna kitu gani? Akamwambia kuna hiki. Akamwambia nipi? Haya, chukua bedui. Bedui akaanza kutabasamu, akamwambia ahsanta ajmalta jazakallahu khair. Mtume akamwambia nenda kawaambie sahaba wangu walokusikia pale ukisema kilma tofauti na hiki, lianna fi qulubihim shay, lianna fi qulubihim shay'a, ndani ya nyoyo zao kuna kitu. Akarudi akamuuliza hal ahsantu ilaika ya arabi, je, nimefanya wema? Bedui akasema laqad ahsanta wa ajmalta wa jazaka Allahu khaira, umefanya vyema, umefanya vizuri, Mungu akupe khairi Muhammad, umenipa alhamdulillah. Akamwambia sahaba, mnaona hawa watu ni kama ngamia alokuwa na bosi wake, ngamia amekimbia, bosi wake anamkimbiza na haitozidi isipokuwa kukimbizana tu. Kwa hiyo atakachofanya atumie hekima, amwimbie nyimbo nzuri, ampe majani, atamfunga, atamrudisha. Ishini na watu hivi. Ukiishi na watu hivi utaitwa bwege hapa mitaani. Ukiishi na watu hivi utaambia yule mwana hafai, hafai yule. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamwambia Aisha, unaweza kunishinda kwa mbio? Akamwambia unishindi. Anakimbizana naye barabarani. Kimbizana wewe na mkeo sasa hivi barabarani. Mwambie jamani, tumemkosa fulani, basi tena bushoke, mambo mengine tena. Sasa ni kwa nini? Kwa sababu hatukulelewa katika hayo. Likulli mri'in min dahrihi ma ta'awada. Yule mshairi mmoja katika washairi waliopita anasema kulli mri'in min dahrihi ma ta'awada, kila mmoja katika mambo yake ni yale aliyoyazoea ndiyo anayoishi nayo. Sisi hatukuyazoea hayo, tumezoea hata salamu zako. Wewe mwanaharamu, wewe vipi? Mwanaharamu unajua maana yake? Mtoto wa nje ya ndoa, unaona unacheka, vipi wewe unaitwa mwanaharamu na furahi. Na matusi mengine lau usingeogopa nyumba ya Mungu ningeyataja, lakini ukiyasikia moyo kama una imani kweli utakaribia kutoka, kwa sababu watoto hawakupata taalimu za tarbia kuanzia mwanzo. Hawakuona wazazi wao wakisema nao maneno mazuri, hawakuona wazazi wao wakiwachezesha. Mnunulie mtoto toys za kucheza, mnunulie hata vitu ambavyo yeye mwenyewe atafurahi nyumbani, apate mchezo tu, lakini ikifika wakati wa kusoma unamtoa tena. Adibhu sab'an, ndio Mtume anasema alimu auladakum as-salah wa hum abna'u sab'i sinin wadribuhum ala tarkiha wa hum ala ashri sanawat, wafundisheni watoto wenu wakiwa na umri wa miaka 7 wapate taalimu. Elimu leo sisi Waislamu ndo watu tunaoambiwa kila mara elimu umuhimu wake, lakini tizama, wallahi utafika katika baadhi ya miji, katika kijiji kimoja kuna maprofesa 40. Wallahi alazim, vipo baadhi hizi nchi zetu za East Africa, kijiji kila kijiji profesa 40, kijiji kimoja tu. Sisi tembea katika miji yetu, hiyo elimu ya dunia tunayosema tulioing'ang'ania, we tembea katika miji yetu, wanahesabika profesa fulani alikuwepo mwaka 73 alikufa, fulani bin fulani, ndio jina la Kiislamu. Mwingine anatafuta unaowachakura hata kwa microscope huwaoni maprofesa. Nini tunasoma? Kitu gani tunachokifanya? Elimu tulioambiwa ndio aya ya mwanzo, iqra, tufanya nini? Ukiangalia nisba ya ujinga ndio kubwa katika taifa letu, kama sio watu wa taalimu. Na ujinga ni madhara makubwa. Mshairi anasema wadhul jahli qabla almauti mautun li ahlihi wa ajsaduhum qabla alquburi quburu. Wale watu wajinga kabla ya kufa, wewe wenyewe wameshakufa lakini hawana habari, na mili yao kabla hawajatiwa makaburini, mili yao ni makaburi, wenyewe hawatambui. Sisi ndo watu wa elimu tunaambiwa hivyo. Sisi ndo watu ambao kama elimu ina mwenyewe basi ni ya Waislamu. Leo kila kitu tumeacha. Adibhu sab'an, mpe adabu mwanao kwa umri wa miaka 7. Kisha anasema sahibuhu sab'an, andamana naye sasa kwa muda wa miaka 7. Mimi mvuvi mwanangu, hii ndo kazi yangu. Mimi seremala, mimi kazi yangu mjenzi, mimi kazi yangu muuza nguo, mimi kazi yangu, muonyeshe kazi yangu hii ndio inayoleta riziki ya halal, naye ajifunze. Matokeo yake katika watu wanaopenda starehe sana na hawana kazi, sisi, na hatujui hizo starehe tutazistarehe vipi bila ya pesa. Ya rate tungekuwa tunatumia akili zetu Mwenyezi Mungu alizotupa akatukirimu. Ndio maana Ile jokes very good iliyosema kwamba ubongo wa mtu Mwafrika au Mswahili unauzwa very expensive kwa sababu haujatumika kikamilifu inavyohitajika. Wanatufanyia maskhara, lakini ukitizama utakuta kweli bongo zetu si tunazitumia kwa kuwaibia watu tu. Umekaa na mtu unampa maneno mazuri, kumbe unamdanganya, unataka aingie katika anga zako umtapeli. Kwa nini ufanyi bongo hilo? Kama nchi yetu mpaka tunaita bongo. Sasa hii bongo kwa nini tusiitumie mpaka tutoke katika ufukara? Hili bongo tusilitumie tukafika mbali hata katika mambo mengine ya michezo. Kwa nini tusitumie bongo hilo? Kwa nini tusitumie bongo katika elimu tukafaulu? Basi turudi katika misingi yetu tupate kuona tumekosea wapi. Adibhu sab'an, sahibuhu sab'an, kisha anasema laibuhu sab'an, kisha muachie tajarubu, angalie uone namna ya maisha. Kama hutoishi hivyo, basi ule mtihani uliozungumzwa kwa hakika utakusibu, na kukusibu mwisho wake ni kukupeleka motoni, kwa sababu kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Kila mmoja ataulizwa, mtoto ataulizwa ilikuwaje? Asema mimi baba yangu hakushughulika nami wala hakuniambia kabisa kama njia alikuwa nakamata ni nzuri. Bali kuna wazee wengine huona kwamba kumpa mtoto kila kitu anachokitaka eti ndo kumpenda. Tuna baba na mapesa yake mengi, anamnunulia mtoto gari, anapiga kelele tu humo mitaani, ameshindwa kumpa kitu cha thamani kama elimu ambacho maskini wanatafuta kwa kuwa hawana pesa, hawawezi kusoma. Leo Waislamu wana mapesa mengi, kwa nini watoto wao wasiwe madaktari wakasaidia umma wa Kiislamu? Wake zetu wanakwenda kila hospitali wanakashifiwa na watu wengine na kudhalilishwa. Kwa nini wasiwepo Waislamu? Kwa nini wasiwe muhandisi na mainjinia? Kwa nini wasiwe mapilot wanarusha ndege? Kwa mapesa hayo unaweza kumnunulia mtoto wako gari ya kifahari. Hizo ni za kumsomesha mpaka akahitimu udaktari, akapata PhD au akawa engineer. Akili zetu tumezilaza katika starehe. Niambie tu, mtu kuwa na vimada kila kona kwa sababu ana pesa, na vimada alivyokuwa navyo havimtoshi, bado anataka wake wa wenzake, bado tena atahitaji wanawake wamtake, anataka wanaume wenzake, bado tena we unataka nini katika dunia hii? Ile laana inakuja inakuja, unashtukizia kuna mambo mengine hujui yanakuja kujaje, lakini unajua kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kila tunachokiona cha misiba katika nchi ni kwa sababu ya mikono yetu ilivyochuma. Chochote mnachokiona cha misiba, mikono yenu ilivyotangulia. Kuna mambo mmetanguliza, mnahitaji kurudi nyuma, mnahitaji kutubu, mnahitaji kufikiria upya. Angalia familia yako, angalia watoto wako, angalia wake zako, angalia. Huu ndo mtihani huo. Umeufikiriaje mtihani huo? Bila shaka inshallah leo tutaondoka na fikra kujipanga tena upya kuhusu huu mtihani wa watoto. Sio mapenzi, mtoto anataka hiki, chukua. Anataka pesa hizi, anampa. Zile zile ndo zitakazommaliza. Gari ile ile inayokuwa anapita kuchukua wanawake barabarani ndio itakayomuua. Hii hujampenda, mpe mtoto wako elimu, mpe mtoto wako hekima, mpe mtoto wako malezi bora, kwa sababu hicho ndicho kitu kikubwa. Akhlaq, hakuna zaidi ya hicho. Akhlaq, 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 ndugu zangu Waislamu. Na Mtume aliposema Muislamu bora ni nani, asema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Muislamu alokamilika imani yake ni yule ambaye akhlaqi zake ni za hali ya juu. Mwenyezi Mungu atupe akhlaq njema, atujalie Waislamu wema, tuwe wenye kupendana na kuhusiana mambo ya kheri, atupe kila ambalo tunalihitaji katika watoto wetu fi dari dunya wal akhirah. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم إنا نسألك بحق أسمائك الحسنى التي إذا سئلت بها أعطيت وإذا دعيت بها أجبت، أن تحسن أخلاق أولادنا يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وشكر الله لكم على حسن استماعكم، والسلام عليكم.